Mheshimiwa mgeni rasmi, ikumbukwe kuwa walipa kodi hawa wamekuwa na mchango mkubwa bila kujali mazingira magumu ya mdororo wa kiuchumi duniani uliosababishwa na janga la Uviko 19 pamoja na vita ya Ukraine na Urusi ambayo imekuwa ikiendelea. Kwa msingi huo, ninaomba kutoa shukrani za dhati kwa walipa kodi wote pamoja na wadau wengine kwa mchango wao huu mkubwa. Ninawashukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kutambua mchango huu mahususi wa walipa kodi na wadau mbalimbali, serikali kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania imeandaa wiki ya mlipa kodi ambayo ni maalum kwa ajili ya kuwatambua na kuwashukuru walipa kodi wote kwa mchango wao kwa taifa hili. Tunaheshimu mchango wa kila mmoja katika taifa hili bila kujali ukubwa au udogo wake, kwani kila mmoja ana mchango muhimu kwa nafasi yake aliyonayo katika taifa hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na ukweli kwamba tunawapongeza walipa kodi wote, pia tutaitumia wiki hii kuwatambua na kuwatunuku vyeti na zawadi walipa kodi na wadau wengine ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa na mchango mkubwa zaidi katika kusaidia na kuwezesha shughuli za usimamizi wa kodi. Hii inakusudia kuwatia moyo zaidi na pia kuwatia hamasa wengine kuongeza juhudi zaidi na kuzingatia matakwa na sheria za kodi. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kutoa taarifa kuwa maadhimisho ya wiki ya mlipa kodi yanafanyika mikoa yote Tanzania bara na visiwani kwa shughuli na matukio mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kujumuika katika matembezi ya hisani na walipa kodi, watumishi wa Wizara ya Fedha, lakini pia watumishi kutoka idara mbalimbali za serikali na wawakilishi wa vyama vya makundi mbalimbali ya wafanyabiashara nchini. Tukio hili kwa mkoa wetu wa Tanga, kama alivyotangulia kusema meneja, tumeweza kuliadhimisha siku ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaposherehekea mafanikio tuliyoyapata katika mwaka 21/22, tunakumbusha pia umuhimu wa kujenga misingi imara zaidi kwa ajili ya utendaji katika mwaka wa fedha 22/23, kwani ukusanyaji wa kodi ya mapato ya serikali ni shughuli endelevu inayohitaji kuimarika siku hadi siku ili kuwa na taifa lenye maendeleo endelevu. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika dhana hiyo napenda kutoa taarifa kwamba mwaka wa fedha 22/23 tumeanza kwa mafanikio ya kuridhisha, na katika robo ya kwanza iliyoishia Septemba 2022, Mamlaka ya Mapato imeweza kukusanya trilioni 5.923 ikiwa ni ufanisi wa asilimia 99.1 ya lengo la trilioni 5.978. Hii inatupa matumaini na msukumo wa kuboresha zaidi utendaji wetu ili kufikia na kuvuka lengo ambalo tumepewa katika mwaka huu 22/23.
Lengo kubwa ni kuwapongeza kwa kazi kubwa. Kwa hiyo hongereni sana kwa kazi kubwa mlioifanya, na pia niwapongeze kwa kuwa mmeendelea kuwa nasi tangu tumeanza kusherehekea kilele hiki, ambapo tangu juzi tumekuwa pamoja na wafanyabiashara, tumewatembelea sehemu mbalimbali kuwasikiliza na kuchukua mapendekezo yao, na pia tumetoa elimu pale ambapo panatakiwa kutoa elimu. Na jana tuliendelea katika kutembelea jamii yetu ambako tulienda hospitali ya Bombo, hususani tulienda kuwaona wodi ya watoto pamoja na wodi nyingine chache. Hasa tulienda wodi ya watoto na wodi ya majeruhi, ambapo pia kwa uchache wetu tuliweza kusapoti jamii katika hospitali ile.
Tukijua kwamba tunapokuwa na afya njema ndipo tunaweza kufanya kazi, tunaweza kufanya biashara ili tuweze kulipa kodi.
Tumia vyombo vya habari tulivyo navyo, hasa redio, ili kupeleka ujumbe ulio sahihi juu ya mabadiliko mbalimbali ya sheria mnazozisimamia. Mfano, kodi ya zuio kwa idara za serikali, taasisi na makampuni. Lakini pia mnakumbuka tuna makubaliano ya kibiashara na nchi za wenzetu za mipakani. Kama wananchi wanaoishi katika mipaka yetu ndani ya kilomita 10 kwa bidhaa zilizokuwa chini ya thamani ya milioni 4 hawapaswi kulipa kodi. Ni wananchi wachache wanalijua hiyo, kutumia fursa hizo za kimpaka. Namba 5, endeleeni kuhamasisha matumizi ya mashine za kielektroniki za kutolea risiti, yani EFD machine. Matumizi ya mashine hizi ni maamuzi ya serikali kwa wafanyabiashara wawe na mfumo wa kisasa zaidi katika kutoa risiti na utunzaji kumbukumbu za kibiashara ili kuondoa malalamiko yaliyokuwepo ya utunzaji wa kodi kubwa usiolingana na ukubwa wa biashara zao.